Nilitaka kuja kufahamu nini mwelekeo wenu sasa kama taasisi iliyopewa jukumu la kununua dawa, kutunza dawa na kusambaza dawa katika nchi yetu. Nini mwelekeo wenu? Mmefanikiwa wapi? Mna changamoto gani? Mna mapendekezo gani? Na katika hizo changamoto na hayo mapendekezo mnayatazamaje katika mfumo mzima wa kisera? Mnayatazamaje katika mfumo mzima wa ndani yenu nyinyi wenyewe ili kutengeneza ile njia ya mbele ambayo inatakiwa kuleta mafanikio zaidi? Hili ndio lilikuwa lengo. Kwa hiyo ni kufahamu nyinyi kama watoto wa Wizara ya Afya mna mwelekeo gani. Nimefarijika sana kuona kwamba kumbe nyinyi mnawaza kisasa zaidi. Makofi kwenu jamani. Mnawaza kisasa zaidi, mnakwenda na wakati zaidi, lakini hamuiachi nyuma ilani ya uchaguzi mkuu wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2020. Hongera sana afande. Kwa sababu mle ukifunua kwenye ukurasa ule wa 136 kama sikosei, kwenye ile article 83, katika miaka mitano ijayo yameongelewa masuala ya kuimarisha upatikanaji wa dawa, uzalishaji wa dawa. Tayari nikagundua kwamba nyinyi mmeshaanza kuitendea haki hiyo ilani. Kwa maana mmeniambia kwamba pamoja na kwamba majukumu yenu yalikuwa matatu: kununua, kutunza na kusambaza, lakini kwa mujibu wa ilani, kwa mujibu wa kujibu maelekezo ya serikali, mahitaji ya sasa, masuala yote ya changamoto za kiuchumi na magonjwa mbalimbali yanayotukumba leo na kesho na jana, mmeamua sasa kwanza kufikiria masuala ya production, na sio mnafikiria, yani mnaelekea huko. Kwa sababu gani? Mmenitembeza kwenye kile kiwanda pale ambacho zamani tulikuwa tunasema cha Keko, kiko Keko ndio kiko pale, ambacho kilikuwa na ubia toka mwaka 1968, kilikuwa na ubia na serikali na sekta binafsi. Sasa mmeweza kusimamia na kuhakikisha kwamba share ya serikali imeongezeka kwenye kuendeshaji wa kile kiwanda kiasi kwamba kwa kipindi cha mwezi wa 10 mpaka Disemba kiwanda kile ambacho sasa serikali ina share 70% kimeweza kutengeneza vidonge vya paracetamol, si ndio? Hapana, milioni 20 ngapi?
Ndio. 25. 25.
Milioni 25 ambavyo mmevisambaza kwenda kwenye maeneo mbalimbali nchini na vimetumika. Sasa haya ndiyo maendeleo ambayo inatakiwa taasisi kujiongeza, iende na wakati wa sasa katika kutekeleza majukumu yake, lakini iende na mwelekeo wa nchi. Kwa hiyo nimefarijika sana, na mimi niseme kwamba serikali ipo pamoja na nyie, sio tu MSD peke yake, bali hata taasisi zetu zingine zote ambazo zina uwezo wa kuweza kuzalisha kitu fulani ndani ya taaluma zake ilizonazo pale, ndani ya miundombinu yake iliyoko pale. Lazima tuhame, tuulizane kwamba kwa nini wewe hufanyi hiki wakati unaweza ukafanya, ili ule mchango wa kupunguza gharama za uendeshaji wa mahitaji ya nchi yetu uweze kuwa mkubwa zaidi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.